Basi kwa ishara ya ngoma ndogo hiyo, mkuu wa kikundi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne pamoja na parade adjutant wanaingia ndani ya gwaride kuweza kusimama mbele ya vikundi vyao tayari kwa gwaride. Nao pia sharti kuweza kuwekwa sawa. Jaji wa mahakama ya upeo nchini na rais wa mahakama ya upeo, maafisa wa ngazi za juu wa majeshi ya ulinzi, itifaki zote zikizingatiwa. Karibuni leo tarehe 13 Septemba mwaka huu 2022 kwa hafla hii ya kuweza kumtawaza rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wima uwanjani ni gwaride la heshima linaandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu, mavazi ya samawati jeshi letu la wanaanga, na mavazi meupe jeshi la wanamaji. Mkuu wa gwaride hii ni Luteni Kanali Gilbert Kinanga. Kikundi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 21 kiko chini yake Meja Paul Josh Ide. Kikundi cha pili cha jeshi letu la nchi kavu kiko chini yake Captain Douglas Onkoba Ntabo. Kikundi cha tatu cha jeshi letu la wanaanga kiko chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi, na kikundi cha nne cha jeshi la wanamaji kiko chini yake Meja Daniel Mogaka Nyakamoro.
Kia Mwangi jina Mwangi.
Parade Adjutant Captain Kelvin Mwenda Kamodo. Anayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 21 cha jeshi letu la nchi kavu, Luteni Amon Lechipan. Parade RSM Warrant Officer 1 Omar Mwinyi Sururu. Wanaoisindikiza bendera hii Sergeant Frederick Kipruto akishirikiana naye Sergeant David Kirui.
Kwani hayuko Kasarani.
Mziki unazidi kupromoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini yake mkurugenzi wa mziki jeshi la nchi kavu Captain Joseph Mturi, Senior Major Warrant Officer 1 David Maina. Kuondoa jukwaa la rais liko chini yake Sergeant Kennedy Njeru. Band Masters Warrant Officer 1 Njeru, Warrant Officer 1 Nderitu na Warrant Officer 1 Kinyanjui. Basi kupata kusubiri.